Kwa niaba ya wachezaji tuko tayari kwa mchezo wa kesho kwa wakabili wapinzani wetu, na maandalizi yote yamekamilika. Tunasubiri muda tu na siku ya game ili tuweze kukamilisha kazi. Ndio maana nikasema kwamba maandalizi yote yamekamilika kwa sababu tupo tayari kukutana na mpinzani wa aina yoyote. Mpinzani kadri atakapokuja na sisi ndio tutakavyompokea. Nikasema kwamba tupo tayari na maandalizi yameshakamilika.
Ally, miongoni mwa vitu ambavyo wewe unaweza ukawa unaufahamu kwa sababu umekaa kwa muda mrefu kwenye timu ya Simba, uwanja huu wa Kaitaba umekuwa ikitajwa pia kwenu kama wachezaji kama ni miongoni mwa viwanja vigumu, hasa lile eneo la kuchezea. Kwako inawapa tahadhari kubwa kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi sidhani kama ni kiwanja kigumu kwa sababu tumeshapata matokeo mazuri, lakini pia tumeshapata matokeo mabaya, na viwanja vingi pia huwa imeshatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo sidhani kama ni kiwanja kigumu sana, lakini kwa kifupi tu si tupo tayari kupambania pointi 3.
Haya, la mwisho.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao unatarajia kwenda kushuhudia mchezo wa kesho.
Neno kwa mashabiki, mimi naomba tu mashabiki wajitokeze kwa wingi ili waje wapate furaha ambayo sisi tumewaandalia. Tunaahidi pointi 3 na tunaahidi ushindi.
Basi, tunashukuru.